Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, akinguruma wagonjwa wanapona, akinguruma Marekani yaokoka. Simba, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba akinguruma wakubwa waokoka, akinguruma na watoto wanapona. Simba, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, akinguruma mataifa yaokoka, akinguruma mataifa yaokoka. Simba, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, akinguruma mapepo yakimbia, akinguruma na shetani yaogopa. Simba, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba, Simba wa Yuda, wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba, Simba wa Yuda, wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, akinguruma sisi wote twafurahi, akinguruma sisi wote tunajazwa. Simba, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma, Simba, Simba wa Yuda ananguruma, Simba wa Yuda ananguruma.
Mungu Baba uishie mahali pa kuinuka, tunatoa sifa na shukrani kwa wema wako na pendo lako. Umetuamsha salama, umetufikisha hekaluni salama. Acha mkono wako uwe pamoja nasi, utufunike. Tunachokataa ni kila nguvu zote za ulimwengu, kila mipango yote ya shetani, kila mipango yote ambayo shetani amepanga juu ya ibada yetu ya leo ishindwe, shindwe na Baba shetani ashindwe na mipango yote iharibike katika jina la Yesu, bali utusimamie. Tunakuonyesha msimamizi wa leo, tunakuonyesha ibada yote wa Kristo. Kila atakayehudumia siku ya leo tunamuombea afunikwe na damu ya Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa kutufikisha salama. Tunaombea na wale bado hawajafika, na wao walinde njiani wafike salama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen. Tutaenda kuimba wimbo wa 117. Nilipofika Golgotha nikaiona
Nikaiona huko neema kubwa kama mto, neema ya ajabu, neema
neema kubwa kama mto, neema ya ajabu, neema, neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa, neema tele na ya
Golgotha neema tena ya milele, neema ya kutoa,
imba neema, neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa, neema tele
neema ya Golgotha ni kama kubwa, neema tele na ya milele, neema ya
ya kutosha.
nilipofika moyo wangu ulilemewa sana, sikufahamu bado
Nilipofika moyo wangu ulilemewa sana, kufahamu bado vema neema
vema neema ya
Imba neema, neema ya Golgotha
Golgotha
ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha.
kubwa, tele na ya milele, neema ya kutosha. Nilipoona kwamba Yesu alichukua dhambi,
Nilipoona kwamba Yesu alichukua dhambi, neema ikadhihirika na moyo
neema ikadhihirika na moyo ukapona.
imba neema, neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha.
Neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya Mbinguni nitakapofika, furaha itakuwa
Mbinguni nitakapofika, furaha itakuwa
kuimba juu ya neema milele nami.
kuimba juu ya neema milele nami. Oh, neema, neema ya Golgotha
Neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha.
ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya oh, neema, neema ya Golgotha
Neema ya Golgotha
ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha.
ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha.
Amina.
Amen.
Soma Zaburi ya 81 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Imbieni Mungu nguvu zetu nyimbo za furaha. Mshangilieni Mungu wa Yakobo. Pazeni zaburi, pigeni matari, kinubi chenye sauti nzuri na kinanda. Pigeni panda mwandamo wa mwezi, wakati wa mbalamwezi, sikukuu yetu. Tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwenyezi wa milele, kwa wema wako umetujalia kufika siku ya leo.
Ndiyo Bwana mtakatifu, e Bwana, tunakuja tena mbele zako, sisi ambao ulitupenda Mungu wa mbinguni, na ukaona vema tena tukusanyike mbele zako Bwana.
E Mungu, tuko mbele yako. E Mungu, angalia mahitaji yetu ili nasi tupate kusujudia ukweli.
Tunaanguka kifudifudi machoni pako Yesu.
E Mungu Baba Mwenyezi wa milele, angalia wale wote ambao bado hawajafika kwa siku ya leo ili kuabudu na kukutukuza.
Wingi wa rehema zako na fadhili zako zatosha kwetu Bwana. Na zaidi ya yote Bwana, unasema tupige kelele kwa nyimbo za shangwe, tukiinua utukufu wako.
Tunakuomba e Mungu, wajalie safari njema ili wafike kanisani ili kukuabudu e Mungu.
Sisi ambao Mungu umetufanya watauwa wako, wateule wako, tunakuja kukuimbia, tunakuja kukuimbia zaburi, tunakuja Bwana kuinua utukufu wako.
E Mungu Baba Mwenyezi wa milele, nakuomba sisi ambao tumefika hapa kwa siku ya leo na wakati e Mungu tutakusujudia, tutakuomba tujalie kila mahitaji yetu e Mungu.
Tunasema Mungu wa mbinguni ushangiliwe, Bwana unayeketi kwenye vilele vya mbingu na nchi, mahali pa kuinuka juu zaidi.
Pia tunaomba mioyo yetu inue juu yako wa mbinguni e Mungu.
Sifa, utukufu, heshima Bwana viwe na wewe peke yako.
Tunakuomba wanakwaya wote, watoto wakubwa wakuimbie nyimbo zako ili wakushangilie e Mungu.
Asante kwa wingi wa neema na fadhili zako Mungu ambazo umetujalia tena kupata kibali machoni pako asubuhi ya leo, mchana wa leo hadi jioni ya leo Bwana Mungu wa mbinguni, acha tena Baba mioyo yote inayokusanyika mbele zako Bwana ipate kukubaliwa na wewe Mungu wa mbinguni.
Tunakuomba e Mungu, ibada yetu ya siku ya leo iwe mikononi mwako. Jalie imani na upendo e Mungu. Angalia e Mungu Mapasta wetu tunawaombea mibaraka ili wafundishe vizuri waumini wako.
ione tena kibali machoni pako Bwana, ukisema nasi, tukiona uso wako, ukitutembelea Bwana, ukiachilia furaha yako ndani mwetu Baba, na kutenda makuu na ishara yako juu yetu tena.
E Mungu, wajalie upendo, mshikamano, e Mungu, ili wakutukuze. Tunakuomba hayo katika jina lako Yesu Kristo aliye hai.
Asante Mungu kwa neema hiyo. Tunaomba hayo tukiamini tayari umetukubali kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Umwanya
Huu muda
ni w'indirimbo za wokovu.
tunakwenda kuimba nyimbo za wokovu.
Abaririmbisha kaze nabahezagire.
Kwa hiyo tuombe kwa wanasifa, karibuni.
Sing number 19.
Tutaimba wimbo wa 19 wokovu ya Kiswahili. 19 wokovu ya Kiswahili.
Mungu tunangoja wote.
Wote roho yako Takatifu, tunaomba kwa imani umtume hapa
Umtume hapa kwetu, Mungu wetu, Mungu wetu, Mungu wetu, umimine roho yako mioyoni
Mwetu Bwana, utimize kazi yako. Mungu wetu, Mungu wetu,
Kuimba wimbo wa 307.
Waliokombolewa waimbaji wakisujudu mbele zake Bwana, huzuni na za dunia Bwana amewaondolea yote. Wanamwimbia, wanamwimbia, Bwana aliyeumba
Sana.
Tweyanziza.
Muda huu ni wa kupokea wageni.
Akaseera kano kakwaniriza bagenyi.
Kwa hiyo tunamkaribisha ndugu Innocent Pastor ili atukaribishe wageni. Karibu sana, Mungu akubariki.
Tugenda kwaniriza Pastor Innocent atwaniriza abagenyi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa.
Amen.
Haleluya. Sasa sisi baridi ya nje haituhusu, isipokuwa tu mna baridi ya kiroho ndio mnawezi kushindwa kusema amina.
Empewo eri wabweru si yeetuluma, naye empewo y'omweyo essaawa zino yeetuluma.
Haleluya. Haleluya.
Amiina.
Tunashukuru tena Mungu siku ya leo.
Twebaza Katonda olw'olunaku lwa leero.
Nashukuru tena kwa mtafsiri.
Neebaza Katonda olwa interpreter wange.
Naona leo kunaingia tena lugha mpya mkanisa.
Leero ndaba tukozesezza olulimi olw'enjawulo.
Haleluya. Wandugu wapendwa,
Ab'emikwano,
si hivi, si kanisa hili ni international.
eno ekkanisa eri international.
Bwana asifiwe. Watu wa lugha yote wakija tutazungumza.
Abantu ab'ennimi zonna bwe bajja tujja kwogera.
Kwa hiyo hii ni muda wa kukaribisha wageni wetu,
Akaseera kano kakwaniriza abagenyi baffe.
na mgeni ni yule mara ya kwanza anakutanika pamoja nasi.
Omugenyi omuntu nga gwe gusoose okukuŋŋaana naffe.
Kwa heshima zao watasimama mahali wako
N'ekitiibwa eky'amaanyi tujja kubasaba bayimirire
ili tuweze kuwakaribisha.
tusobole okubaaniriza.
Watazungumza kwa majina yao,
Bajja tugamba amannya gaabwe, gye bavudde,
mahali wanatoka, na kama wana huduma yoyote katika kanisa
oba balina kkanisa gye baweerezaamu,
wanaweza wakatujulisha pia.
basobola otugamba.
Muwapatie microphone tena, tunawakaribisha.
Mukama yeebazibwe.
Mungu asifiwe.
Amannya gange bampita Abe,
Kwa majina naitwa Abel,
nga nva Uganda.
natoka Uganda.
Ndi mukwano gwa pasita oyo
Niko rafiki wa Pastor Innocent
n'oyo muwala we
na pie wake
ne Sandra.
na Sandra.
Nsanyuse nnyo okubeera nammwe wano,
Nafurahi kukuwa na nyie leo
era ngenda kubeeranga nammwe wano,
na nitakuwa hapa kila saa,
era ngenda kugamba Bannayuganda bonna nti wano waliwo kyaki.
Makofi hayatoshi hayo, yangekuwa ya ajabu.
na nitaambia wana Uganda wote hapa kuko kanisa.
Amiina.
Amena.
Amen, amen.
Amena.
Haleluya.
Amen.
Huyu ni rafiki yangu kweli.
Ono mukwano gwange ddala.
Ilikuwa ni siku mingi hatuonane,
Ennaku nnyingi tubadde tetulabangana,
lakini siku tulionana nilimwambiaka kwa habari za kanisa hii.
naye lwe twasisinkana namugamba ekkanisa eno
Sio mimi nilimwalika,
si nze namuyita wano,
lakini nashukuru Mungu kwa sababu nimemuona hapa.
naye neebaza Katonda kubanga mulabye olunaku lwa leero.
Haleluya. Nimewambia neno moja tu.
Mbagambye ekigambo kimu,
Mwambie watu kama Mungu iko hapa.
mugambe abantu nti Katonda ali wano, mubagambe nti Yesu abaagala, omale ogende emabega, Katonda ajja kukola.
Mwambie Yesu anawapenda. Kisha uende zako. Nyuma yako Mungu atatenda kazi. Haleluya. Huko kwetu kwa Kiganda wanasalimiana hivi.
Ewaffe mu Uganda babuuza bwe bati,
Erade sebo. Tusanyuse nnyo okulaba.
tunafurahi kukuona.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sola kutukwetulira ukatebya.
Unaweza kuikala.
Bwana sifiwe.
Amen.
Nashukuru sana kumuona ndugu yangu.
Nebaza Katonda okumulaba olunaku lwa leero.
Kweli tuna wandugu wengi ndani ya mgini hii kama vile amewaambia.
Amazima tulina ab'emikwano bangi mu manyinya muno.
Tuna wadada yetu wengi wa kutoka kwenye nchi ya Uganda.
Tulina abooluganda bangi okuva e Uganda.
Tena hiyo nchi ni nchi wanapenda Mungu sana.
Ate Uganda nsi eyagala Katonda, ate ba mikwano gyaffe.
Tena ni ndugu zetu. Haleluya. Kama vile mzee amesema pale, tutafurahi wakati tutaona na wale dada zetu na kaka zetu wengine.
Engeri gy'atugambye, tujja kusanyuka bwe tunaalaba n'abalala nabo nga bazze.
Bwana Yesu asifiwe. Ili tumwabudu Mungu pamoja
So tusobole okusinza Katonda, tusobole okuweebwa omukisa ffenna.
na tubarikiwe pamoja. Haleluya.
Ameena.
Ninaona ndugu yetu Musa huko nyuma.
Ndabye ne mukwano gwaffe Musa emabega,
Nitamwomba asimame kwa heshima zake.
naye nja kumusaba ayimirire.
Huyo ni ndugu yetu mpendwa
Oyo mukwano gwaffe ddala,
ambaye pia ni siku mingi hatumuone,
naye ennaku nnyingi nga tetumulabye, era tusanyuse nnyo okumulaba olunaku lwa leero.
na tumebarikiwa tena siku ya leo. Musa yuko katikati yetu.
Musa okubanga leero ali naffe.
Jameni, huyo ni mtumishi wa Mungu, ana la kusema ndani ya kanisa.
Oyo muweereza wa Katonda, alina ekyokwogera mu kkanisa.
Naomba mpatie microphone ajitetee mwenyewe.
Nja kusaba mumuwe microphone asobole okutuwa ekigambo.
Haleluya. Microphone iko wapi?
Jambo sana. Lakini mimi si niko mgeni hapa.
Nze siri mugenyi wano,
Nadhani mnanijua.
mmanyi mumanyi
Naitwa Musa Alex.
amannya bampita Musa Alex.
Najua ni wachache sana wenye hawanijui hapa.
Mmanyi just bantu batono abatamanyi, naye abasinga bonna bamanyi.
Wengine wananijua. Na nafurahi sana kwa kuona niko na nyinyi siku ya leo.
Nsanyuse nnyo okuba nammwe leero.
Leo nilisema ewa na leo nitakuja kabisa.
Leero nagambye nange leero nina okujja.
Kwa hiyo sasa nafurahi sana tena sana tena sana.
Nsanyuse nnyo ate nnyo ddala,
Na nawashukuru sana na mbarikiwe, Mungu awabariki.
era mbeebaziza nnyo, Mukama abawe omukisa.
Amen, amen.
Amiina.
Tufanye nini kwa wandugu?
Tukole ki olw'abagenyi baffe?
Haleluya. 1, 2, 3. Wandugu, na Mungu awabariki pamoja nasi. Amen.
Amiina.
Barikiwe sana.
Mukama abawe omukisa.
Asante sana na Mungu akubariki.
Tukwebaziza nnyo, Mukama akuwe omukisa.